Nimeandika.
Mm.
Lakini hawa marais wa herufi ndogo, hapana, hapana, hawa tutawajibu fawahisha kweupe, bila kuwatukana wala kuwavunjia heshima, lakini kuwajibu marais wa herufi ndogo tutawajibu.
Mm. Sasa Mm.
Waarabu wasema fawahisha, wazi wazi, bila haya, bila kificho.
Mm.
Hatutawatukana, hatutawavunjia adabu, lakini tutawajibu.
Mm. Mm. Lakini unakumbuka ulitoka kufungiwa kuhudumu kwenye mpira na sasa hivi hukumu yako imeisha, uko uhuru, uko uraiani, lakini watu wanasema Haji anarudia yale yale ambayo alishai kuyafanya na wengi wanasema unamshambulia rais wa shirikisho ama unashambulia mamlaka za kimpira.
Wala sijawahi kushambulia, wala sijawahi kumtukana.
Mm.
Hata ile adhabu yenyewe ilikuwa ni dhulma, dhulma ya wazi wazi, dhulma nchi nzima inajua ni dhulma, yeye na wenzio wanajua ni dhuluma.
Mm. Mm.
Haya, mimi sijali hayo ya nyuma, siangalii kwamba eti sijui watanifungia, kwa sababu mimi shekhe, nina shughuli nyingine, mimi nalima, napata kipato kwenye kilimo na fungu la kutoka kwenye mpira, sawa.
Mm. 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 Mm.
Kazi ile na kwa kiwango kikubwa mimi nilifanya kwa passion.
Ndio.
Watu wengi hawajui.
Mm.
Mi hata nilipokuwa msemaji wa Simba, wa Yanga, nilifanya kwa passion, kwa passion kabisa.
Mm.
Yaani sikufanya eti kutegemea kipato, sawa.
Mm.
Labda kipato kilichoongezeka ni ile fame ya kuanza kupata hizo endorsement na nini, lakini sio kwa maana ya Farahani.
Endorsement. Mm.
Siko tayari. Mimi sio mtu mkorofi kama mtu ambaye hanijui vizuri anaweza kanitafsiri, ila mimi sikubali dhulma.
Mm.
Kwa hiyo unajua sisi aina ya watu kama sisi ambao tukiona hapa kuna dhulma, mimi yani hata yani jambo tu la ovyo ovyo tu hivi nikiliona nakemea.
Mm.
Hata nyumbani kwangu wanajua. Yaani mimi siwezi kuona eti glasi ya maji ikakae juu ya dressing table, haiwezekani.
Mm.
Nitasema, nitaambia Zai, hebu to. Hiyo ndio nilivyo.
Mm.
Yaani lazima watu wajue niko hivyo.
Mm.
Hivi kakaaji, adhabu yako ilivyoisha, mamlaka ambayo ilikuwa imekufungia walikupa taarifa rasmi ya kwamba sasa umefunguliwa, unaweza kuendelea na harakati zako?
Niliona taarifa ilitolewa na msemaji wao wa Clifford Ndimbo. Niliona taarifa, na kwa sababu ilitolewa taarifa akijibu swali kwamba mbona wewe unajua waandishi wetu tena, wakamuuliza swali la ovyo ovyo hivi, naye akajibu Haji yuko huru ukishamaliza adhabu yake.
Lakini wewe hukupewa taarifa rasmi,
Nilifanya press ya kuwashukuru Watanzania kwa kunifungulia.
Wao TFF walikupa taarifa rasmi?
wao walikupa taarifa rasmi.
Hawajanipa, hawawezi kwa sababu mimi sipendezi kwao. Mimi si mtu ninayependeza pendeza. Unajua mimi sio chale chale hivi kwamba niende nataka tiketi. Mimi tiketi nikitaka ya Allah nataka kwenda Dubai, twende, naenda mwenyewe.
Mm. Mm.
Sihitaji kwenda Mauritania kwa kupelekwa.
Mm.
Sawa Sheikh? Sihitaji kwenda kuangalia mechi Burundi.
Kwani kwa maana hiyo TFF inasafirisha watu kwenda Tanzania?
Nimesema hiyo unaniuliza wewe, mimi sijasema hivyo. Wewe unasema.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kupendeza kwao.
Mm.
Mimi si mambo ya kuwafurahisha.
Mm.
Farahani, nyinyi kuna wakati mna balance kidogo, unataka kufurahisha huyu, umfurahisha huyu.
Mm.
Waandishi wa siku hizi na wachambuzi, kazi yenu mna balance, muonekane mko smart.
Mm.
Mimi sihitaji kuwa smart katika haki.
Mm. Mm.
Yaani mimi sihitaji kuwa smart.
Mm.
Nikishaona hapa haufanyi sahihi, nakwambia straight kwamba hiki unachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nyie wengi mnapenda ile style ya una balance kidogo.
Smart. Mm.
Kitokea tatizo kama hili la kesi ya Simba na Yanga, inabidi hata maandishi yako nayapenda, una balance kidogo, usionekane Simba mbaya, usionekane Yanga wana hivi.
Okay, see. Mm.
Wengi waandishi karibu wote wote wa Tanzania waliobaki watu wa balance.
Mm. Mm. Kwa unatakiwa
Sasa haiwezekani watu wote tu tuna balance, wengine tuseme hili ndilo, hili silo.
Mm.
Ukishapata watu wa aina yangu wengi, tutakaa sawa katika mpira wetu.
Mm.
Lakini kila wanachokifanya kwa sababu ya kubalance, nataka kupamba, mnachukua barafu mnaitia na cream, mnataka kuonyesha kwamba hapa sawa.
Mm.
Nimeona kampeni nyingi za kubalance, lakini hazisaidii mpira.
Mm. Nisaidie. Na pengine labda Haji, kwa unayoona kwenye mpira wetu, una experience kubwa sana ya mpira. Ikitokea katika watoto wako akahitaji kuwa kiongozi wa mpira ama akahitaji kuwa mwanafamilia wa mpira, kama baba ukipata nafasi ya ushauri utamshauri kitu gani?
Atakapotaka wakati ule ndo nitamshauri. Sasa hivi
Kwa mfano sasa hivi mtu mwanao ana image ya sababu mimi napenda niwe sehemu ya familia ya mpira. Kwa wewe ulivyouishi, ulivyouona, ulivyoutazama, anaomba ushauri, ama hata ndugu yako labda naye kaka naomba ushauri, wewe unamshauri mpira wa Tanzania?
mpira wa Tanzania si mbaya sana na ni mzuri tu, kwa sababu kwanza una ushabiki. Bahati ya mpira wa nyumbani hapa watu wanaupenda kweli kweli na wanapenda club zao za Yanga na Simba. Lakini wakati fulani hivi kuruhusu sehemu ya familia yangu napata mashaka. Mimi na mtoto wangu hapa, sisemi kwa sababu ni mwanangu,
Ndio.
lakini nikiwaangalia hawa wachezaji wanaocheza Premier League na yeye kawaacha mbali sana, very talented, skillful, dribbling, kila kitu, left footer, utamuona yupo hapa anasoma university. Lakini sisi kama familia tulimtengenezea mazingira kwake mpira isiwe priority, shule iwe priority. Hatukumkataza na anakuwa na training, na siku moja mkamcheke anapofanya mazoezi.
Ndio.
Hawa wanachofanya kina Aziz Ki, yeye afanya mara 10, mara 10. Hersi anajua. Na anataka kumchukua timu ya vijana wakati kama miaka miwili, nikamwambia ngoja amalize form 6, na kapiga 1 huko, yeye ni 1-1 tu, chizi ba 1 tunamuita 1 plus, anasoma UDSM.
Ambia hapana. Jamtazamia kwenye mpira.
Yani tukasema mpira wenyewe huu, alafu huyu mtoto wangu atapigwa mizengo huyu, sikia siku ndo anapigwa kadi nyekundu mara yani atapigwa mizengo, ataharibiwa hata akili yake. Nikasema bye, bye. Na anaendelea vizuri, anacheza mpira kama just for fun na kama time passion na, lakini very talented.
Kama talent tu, passion yake.
Yani nikisema talented ni hasa, sio kuchezwa.
Hivi.
Baba yangu si unajua alikuwa star. Aliwahi kuniambia Nuhu ana uwezo wa mpira kuliko nilivyokuwa mimi. Anaitwa Nuhu. Aliniambia huyu ana uwezo kuliko nilivyokuwa mimi. Sasa wewe Sunday Manara ubishi wake wa Kigoma akwambie huyu anajua kuliko mimi.
Alimuona akicheza. Nguma.
Alisema katika umri wangu mimi sikuwa na talent kama hii. Tungeweza kumpeleka Yanga. Na yeye bahati mbaya yeye hufuata upepo wangu.
Akufuata wewe.
Nilivyokuwa Simba, yeye alikuwa Simba. Nimeondoka na yeye karudia.
Akaenda.
Hiyo ndio utoto unatakiwa umfuata familia, umfuata sasa wewe unakwenda tu.
Na Bugatti kuna wakati unawamisi mashabiki wa Simba, eh? Maana walikuwa wanakupenda sana.
Mimi nawamiss mashabiki wa football. Kuna wakati na miss nilitengeneza legacy pale, nilitengeneza legacy kubwa, na hata unaona mimi mashabiki wanavyoandika we Simba mwenzetu, wanacheka kweli, sasa la haula wala quwwata illa billah. Hawa vipi hawa? Sasa mimi kwani huku nalipwa Yanga mpaka ni mimi Yanga Simba nilikwenda kufanya kazi na nimeifanya kwa passion 100%.
Na
Hata wao hawakuamini kama mimi naweza nikaenda Yanga. Kwa hiyo
Haji kubeba TV ile kwenda nayo Msimbazi pale, wanasema tu haikuwa mapenzi.
passion, passion, passion. Mimi nina passion, mimi nikiamua kulisimamia jambo langu, yani mpaka nifike nalo mwisho.
Ulikuwa unahitaji kutengeneza kitu gani Simba, kwamba labda Yanga hawajanipa nafasi, ngoja nitumie nafasi Simba?
No, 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 no. Imetokea opportunity unabidi ufanye kwa kiwango ambacho wao wanakitarajia.
Waliokupa nafasi hawakufahamu kama wewe ni Yanga.
Hata wengine kwanza mimi nilipochaguliwa kwa msemaji wa Simba, mdogo wangu bado ulikuwa Fakara, kulikuwa na vita, kulikuwa na vita. Viongozi wanasema huyu mtoto wa Sunday Manara, Yanga huyo. Wanachama nakumbuka siku moja tulikwenda kucheza mechi Mbeya, wakati ile Simba yenyewe mpata mpata, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.
Alikosa kakosa.
Tumeenda Mbeya, tumeweza kucheza na timu ya, ilikuwa timu moja maarufu pale Mbeya miaka katikati hapo.
Mbeya City.
Acha Mbeya City ile kina walikuwa ndio hiyo.
Mbeya City ilikuwa inafanya vizuri sana. Mwegane yeye, wakina Mwegane yeye.
Basi tumeenda kucheza nao mechi kule. Washabiki wa Simba ndio mapema, mimi ndio mechi, nadhani mechi yangu ya kwanza au ya pili, nimeenda kuwasalimia, toka huko we Yanga wewe, 2015 March, sahau hiyo incident. Lakini wale wale ambao walinizomea wakati ule mimi Yanga, leo wanasema mimi Simba mwenzetu, kutokana na nilikwenda kufanya kazi Simba with passion.
Na confidence na kutengeneza imani. Yaani lazima unapopewa kazi ya watu uifanye huku unatengeneza imani thabiti kwa watu. Na usihujumu. Mimi Simba nimeondoka, sina skando, yani sikuwahi kuihujumu club. Nimemaliza karia yangu Yanga hali kadhalika. Ile sasa ndio kitu ambacho kimenigusa kwenye mpira na nafurahi nikiona wanachama wakiandika. Na zamani nilipokuwa Simba sasa, watu wa Yanga nao walikuwa wanaandika, we Yanga tu, we Yanga mwenzetu wewe, usizingue. Unajua, kwa hiyo huku sasa hivi na wewe Simba mwenzetu, mimi sio Simba, mimi Young Africans.
Na utofauti wa mashabiki wa Simba na Yanga ni upi Haji? Kwa sababu wote umeishi nao.
Tofauti yao ni ndogo. Washabiki wa Yanga wana wagumu kidogo kwenda viwanjani, ili kidogo lile ni kwazo.
Utofauti wa mashabiki wa Simba na Yanga.
Simba debe kidogo tu, yani unastua kidogo tap, unabonyeza tu. Lakini Yanga hapa kidogo kazi kubwa tu. Watu wetu hata sijui, sielewi yani ni nini. Hapa katikati walirudi miaka hii mitatu miwili hapa walijitahidi sana, lakini namba ya watu viwanjani kwa mechi za Yanga nakuwa nasikitika. Na alafu uwanja wenyewe kwa mfano kama KMC capacity watu 5,000, 5,000, 4,000. Hatuwezi kuwa tunacheza mechi ya ligi Yanga na Coastal Union, Yanga sijui na KMC, eti washabiki 5,000 tunakosa pale. Very bad. Timu ambayo ni defending champion, timu ambayo inaongoza ligi, timu ambayo ina Aziz Ki na Pacome, watu 5,000. Kwa hiyo unaweza ukawalaumu wahamasishaji na wasemaji, lakini hapana. Mimi najua kwa Yanga kazi niliyokuwa naifanya ya kuleta watu viwanjani. Simba advantage yao tuliwaset wakati nilipokuwa, lazima nikiri, niliwaset mimi, sio mtu mwingine. Kuja viwanjani niliitengeneza ile, hata kama mtu atabisha, ile mioyo yao niliiset. Nikiwaambia tu hao washaibuka. Sasa huku kidogo kwa sababu nilichelewa kuja, setup yake imekuwa ngumu. Lakini hata hivyo tunaweza mimi ikitokea mechi yoyote kubwa huwa nashirikiana na wenzangu kuleta, kwa sababu unajua mpira it's all about fans. Ndio maana sasa nafikiria, lakini najua usajili wake utakuwa mgumu. Nataka nianzishe chama cha washabiki wa soka,
Kindaki ndaki.
Football Fans, Tanzania Football Fans Association, ambacho kitajali maslahi ya washabiki.
Sasa kitakuwa na timu gani?
No, washabiki wote. Washabiki wote, kwa sababu kwa mfano hili tukio lilotokea juzi la kuahirishwa kwa mechi masaa matatu kabla, tungekuwa na association very powerful, wengelipwa watu gharama zao, tungeombwa radhi. Nimeona statement ya bodi ya ligi, hata mstari mmoja tu wa kuomba radhi washabiki wameshindwa kuweka, kwa sababu hatuna association ambayo tusemee. Na ningetamani association mimi nianzishe, alafu watu wengine waje. Inataka mtu very strong ataweza kusimamia haki za washabiki. Hapa sitajali haki za washabiki wa Yanga peke yake, wala wa Simba peke yake, haki za washabiki wa football. Na hicho ndio kitakuwa kiunganishi kwamba kuna AFCON sasa, tutatengeneza hamasa kubwa ya kuwaleta watu viwanjani kupitia hicho chama. Tutawaambia washabiki namna bora ya kushangilia timu zao. Lakini ile mambo siku hizi mshabiki wa Simba anapigwa makofi na Wayanga, Wayanga anapigwa makofi na Wasimba, tutaiondoa kupitia misingi ambayo nafikiria kuianzisha. Nadhani kuna eneo nimebakiza kwenye mpira natakiwa nikalisimamie. Mojawapo ni kuanzisha chama cha washabiki wa football wa Tanzania, very powerful, na tutaomba tu affiliated na TFF kama walivyokuwa chama cha makocha, chama cha waamuzi, kwa sababu washabiki ndio mlaji namba moja wa mpira. Watu wengi wanadhani mshabiki, yani mchezaji na mshabiki ndio wanaongoza. Ndio sisi mechi zetu za mtaani huku hakuna marefa, tunacheza, wachezaji wapo, washabiki tupo nje tunaangalia. Lakini leo mshabiki wa mpira hana thamani, haonekani thamani yake. Anaenda uwanjani, anawekwa foleni almost 3 hours. 3 hours mechi zile kubwa, wengine 4 hours. Haki za hawa washabiki anazisema nani?
Watu wetu wanaogopa. Sasa mimi I have nothing to lose. Sina cha kuogopa na sihitaji kubembeleza katika hili. Nishaanza mchakato na tutakwenda kwa msajili wa vilabu, msajili kichama kipo kimoja, lakini chenyewe ni kwa ajili ya washabiki wa Taifa Stars.
Okay.
Hii si washabiki wa Taifa Stars, hii wa football. Wa football. Nchi nyingi duniani wanavyo.